Wa matangazo haya kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Hapa ni Kibamba, pacha ya Mloganzila, na Mheshimiwa Rais anawasalimia wananchi.
Jamani, hamjambo? Asalamu alaykum. Hawa wajenzi hawa wako wapi wanaojenga hii barabara? Wako wapi hawa wahandisi? Waje hapa waeleze mradi umefikia wapi. Haya, injinia njoo ueleze hapa. Mmekaa huko kujificha, simkae hapa mkaeleze mbele ya watu wawasikie. Haya, simama hapo uelezee mradi umefikia sehemu gani, uko percentage ngapi, pesa ni kiasi gani mradi, mueleze kwa wananchi. Ndio maana nimekataa kusimama kule. Sogeeni hapo. Elezeni mradi umefikia percentage ngapi, gharama yake. Hawa ndio wenye mradi, ndio wenye pesa. Haya.
Mheshimiwa Rais, kwanza tuna furaha sana kutembelea kwenye mradi wetu hapa. Kwa kifupi tu mradi huu hapa Mheshimiwa una gharimu bilioni 140 na ni kazi ya miezi 30. Kazi imekamilika kwa 70% na malipo ambayo yameshafanyika mpaka sasa hizi ni milioni 60 na kazi ambayo imeshafanyika ni ya bilioni 70. Tunatarajia mpaka kwenye mwezi wa 10 kazi zitakuwa ziko substantially completed, na hizi kazi tunategemea zikamilike kabisa tarehe 21 Januari 2021 Mheshimiwa.
Kwa hiyo mwezi wa 10 atakuwa amemaliza njia 8 zote, kilomita karibu 20.
Mwezi wa 10 Mheshimiwa zitakuwa zinapitika Mheshimiwa.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10
Kwa hiyo wananchi wa hapa mpaka Kibaha swala la msongamano litakuwa halipo tena kufika mwezi wa 10.
Kufika mwezi wa 10 swala la msongamano Mheshimiwa litakuwa lipo kabisa. Na mpaka saa hizi kidogo ameshaanza kidogo kupata unafuu wa kupita kwenye maeneo ya kazi Mheshimiwa.
Haya. Na consultant ni nani? Wewe ni nani? Consultant au engineer au regional manager?
Mimi ni consultant wa TECO.
Na wewe?
Mimi ni resident engineer, mhandisi mkazi na ni kaimu manager wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam.
Haya. Basi nimeiona hii ndugu zangu wananchi, nimeanzia Dar es Salaam kwenye barabara ya kutoka Mwenge kwenda Moroko ambayo inajengwa nayo inapanuliwa hivi, lakini nimekuja pia kukagua ujenzi wa daraja pale interchange pale Ubungo ambapo ujenzi wake unagharimu shilingi bilioni 230. Nimefika pale nimeambiwa wako zaidi ya 75% na wako kwenye touches za mwisho za kumalizia ile gorofa ya mwisho ya tatu. Na mimi na uhakika pale interchange ya Ubungo ikikamilika, swala la msongamano litakuwa halipo. Kwa sababu katika nchi zilizoendelea duniani hawatumii mataa kupunguza msongamano, wanatumia interchange. Sio taa mpaka usubiri, ikipata shoti mnasubiri tu. Kwa hiyo ni lazima twende kwenye dunia ya leo. Na mimi nataka kuwahakikishia wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tumelenga kutengeneza Tanzania mpya. Yale mambo yaliyokuwa yanaonekana kama ndoto sasa mtayaona kiukweli. Yale mambo yaliyokuwa yanapatikana Ulaya sasa mtayaona Tanzania. Na ushahidi mmeshaanza kuona kwa Dar es Salaam, daraja la Mfugale limeshamalizika. Hawakutegemea. Pale palikuwa na msongamano Tazara, walikuwa wanapaita machinjioni. Leo watu wanapita hawaelewi. Aliyezaliwa leo hawezi akajua pale palikuwa na msongamano. Tumeanza na Ubungo, napo baada ya miezi kadhaa patamalizika. Lakini tutajenga pia flyover zingine Dar es Salaam, barabara ya kuelekea Kilwa na maeneo mengine.
Lakini kwa Dar es Salaam kuna zaidi ya bilioni 660 zinatumika kwenye miradi ya barabara mbalimbali. Na ndio maana mnaona sasa hivi vijibarabara vya kawaida vinatengenezwa lami. Lakini hata hii barabara ilikuwa na msongamano mkubwa mkubwa sana. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, ninafahamu matatizo ya barabara hii. Magari yalikuwa yanajipanga mpaka Kibaha, na tukaamua mzani tuuhamishe pale, bado msongamano uliendelea kuwepo. Tukaomba fedha wafadhili kwamba angalau tujenge njia 4, wakatupa masharti ya kila aina na fedha wakatunyima. Tukasema tajiri hata ukimnyima anatumia mbinu zake. Tukasema mmetunyima kwa ajili ya kujenga barabara njia 4, sasa ngoja tuwaonyeshe Tanzania tunaweza, tunajenga barabara njia 8. Na ndiyo maana tukatenga bilioni 140 tumeziweka hapa. Ninyi ndugu zangu ni mashahidi. Hizi ni fedha za Watanzania 100%. Tumebana mafisadi, tumezileta hapa. Kwa hiyo mnapoona tunawabana mafisadi, msiwaonee huruma. Maana yake tunarudisha fedha ambazo walizichukua kwa ajili ya wananchi wanyonge ambao ni ninyi. Na hizo fedha ndio tunatengenezea barabara, tunatengenezea vituo vya afya na hospitali, tunaleta madawa na kadhalika. Mbezi oye! Dar es Salaam oye! Tanzania oye! Kwa hiyo mimi nilipita kukagua, ninashukuru consultant ameeleza kwamba mwezi wa 10 barabara hizi zote 8 zitakuwa zinapitika. Nitapita mwezi wa 10, leo mwezi wa ngapi? Wa 3. Zimebaki miezi kadhaa tu. Nitapita na nitavamia hivi hivi. Na mwezi wa 10 sitasubiri mpaka mwishoni, tarehe 1 mwezi wa 10 ndio nitapita, ili kusudi kazi hii muifanye usiku na mchana. Lakini nampongeza kandarasi ambaye naambiwa ni mzalendo ambaye amefanya hizi kazi. Nawapongeza pia TANROADS kwa kazi mnayofanya. Nataka nitoe wito kwa TANROADS. Sitaki nione barabara ya mkoa au trunk road, barabara kuu imejifunga hati kwa sababu daraja limepasuka. Hicho sitaki kusikia. Nimeona niwape hii tahadhari mapema, na ni kwa TANROADS wote Tanzania nzima, kwa sababu ninafahamu fedha za kufanya maintenance ambazo zinaitwa spot improvement, routine maintenance na za maintenance yenyewe zipo na mnazo. Sasa haiwezekani daraja mpaka likakatike, injinia upo tu, likaenda yupo tu, na hela unazo. Sasa ngoja niende, nasikia kuna daraja limewashinda huko Morogoro, huko ngoja niende. Haya niwaachie tu ni kwa sababu sijaona barabara imekatika kwenu, nitakuwa ninawaonea. Lakini ukweli, kila barabara itakayokatika kwenye mkoa, yule regional manager yuko pale ajihesabu hana kazi. Hiyo ndiyo message. Message sent and delivered. Lakini kwa Dar es Salaam hongereni, ninapita barabara nzuri zinaendelea kutengenezwa, mnafanya kazi. Ndio Mkama mnafanya kazi nzuri. Endeleeni kufanya hii kazi. Na wewe kwa nini kaimu? Umekaimu kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Basi mimi nakupa original manager leo, kamwambie chief executive. Sawa bana. Na ole wako ukafanye ya ovyo. Kukaimu saa nyingine ni dhambi. Kwa hiyo leo ni regional manager, kamwambie Mfugale.
Sasa mheshimiwa.
Na ole wako sasa daraja likatike, ukatike na wewe moja kwa moja. Jamani, asanteni sana na washukuru sana, Mungu awabariki. Mjichunge na corona. Hakuna busu, hakuna kukumbatiana mpaka mnajisahau, hakuna kumshika mtu mkono. Muepuke mikusanyiko kwa sababu corona inaua. Mungu awabariki sana.
Na nimeamua mbio za mwenge mwaka huu nimezisimamisha, kwa sababu pakitokea mtu mmoja ameushika mwenge na ana korona, maana yake Tanzania nzima tutakuwa na korona. Na mwenge pia huwa kuna mikusanyiko, maana yake tutapoteza maisha. Ndugu zangu, tujiepushe huu ugonjwa mbaya. Tuwaelimishe watoto zetu, ugonjwa ni mbaya, msichukulie kama mzaha. Lakini niwaombe madhehebu mbalimbali, ndugu zangu Waislamu, Wakristu na kila mmoja na imani yake, tuendelee kumwomba Mola wetu atuepushe na janga hili. Limeshaingia nchi jirani, ni lazima tujiandae. Tanzania hata leo hakuna hata mgonjwa mmoja wa korona, lakini tusibweteke, tuchukue tahadhari. Mungu awabariki sana.
Naam, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekamilisha kuwasalimu wananchi wa Kibamba katika eneo hili la Pacha ya Mloganzila, na hapa amezungumzia barabara, ujenzi wa barabara ya Kimara Kibaha urefu wa kilomita 19.2 ambayo serikali inatumia hapa shilingi bilioni 140 kuhakikisha inajengwa njia 8 za kutoka kuunganisha Kimara na Kibaha. Barabara hii awali serikali iliomba mkopo lakini ikakosa, imeamua kujenga kwa fedha zake yenyewe. Kwa hiyo ni barabara inayojengwa kwa fedha za Watanzania. Ziara ya Mheshimiwa Rais inaendelea.